Mtazamaji, na karibu tuweze kukuendeshea mjadala huu kwa siku hii ya leo baada ya kupata habari zetu ambazo zimeisha hivi punde, na tukijua tu Juni 13 ni siku ya kuelimishana juu ya ulemavu wa ngozi hapa nchini Tanzania na kidunia pia. Siku hii hatukuwa na mjadala huu kwa sababu ya masuala ya kitaifa, lakini leo tumekuja ili tuweze, kwa sababu ni wiki hii, ni juzi tu imetokea, na hivyo leo tunazungumza umuhimu wa takwimu na tafiti kwa watu wenye ualbino ama walemavu wa ngozi, na hii yote ni katika kukazia katika ile siku yao. Na mgeni ni wangu ni Bwana Suleimani Magoma, yeye ni mwenyekiti, ana taasisi yake ya AAF. Kwa hiyo atatujuza zaidi yeye ni nani zaidi hapo baadaye. Lakini kikubwa, tukiwa tunaelekea kwenye umuhimu wa takwimu, ni vyema pia tukaanza juu tuelewe watu wenye albinism ni watu wa aina gani, na kwenye society yetu au jamii yetu wako katika wingi kiasi gani. Karibu sana Suleiman.
Asante sana Belinda, nafurahi sana kuwa hapa, kuwa katika kituo bora kabisa, moja ya vituo bora kabisa nchini na moja ya vipindi bora kabisa katika nchi yetu.
Asante.
Nafurahi sana kuwa hapa.
Asante.
Kama ulivyosema, mimi naitwa Suleiman Magoma, ni mwanzilishi wa taasisi ya Albinism Awareness Foundation. Albinism Awareness Foundation ni shirika lisilokuwa la kiserikali lililoanzishwa chini ya sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya mwaka 2002 ambayo limejikita zaidi katika kutoa elimu ya uelewa kwa jamii dhidi ya watu wenye ualbino. Tunafahamu kwamba miaka ya hivi karibuni kumekuwa na matukio mbalimbali ya unyanyapaa, ukatili na mauaji dhidi ya watu wenye ualbino. Na kwa mujibu wa tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, inaonekana kwamba mauaji yamekuwa yakijitokeza kwa wingi kwa sababu jamii imekuwa haina uelewa wa kutosha. Kwa hiyo Albinism Awareness Foundation sisi tumejikita zaidi katika kuelimisha jamii dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi kama jitihada, kama njia mojawapo ya kuunga mkono jitihada mbalimbali za serikali au zinazofanywa na serikali katika kutokomeza masuala haya. Nikija kwenye swali lako kwamba mtu mwenye ualbino ni mtu wa aina gani, labda tu niseme tu kwamba ningependa jamii kwamba iweze kufahamu kwamba mtu kwanza, ualbino ni nini hasa? Ualbino, nasema kwamba ualbino sio ugonjwa. Watu wengi wamekuwa wakihusisha dhana ya ualbino na ugonjwa. Yaani mtu akikuona wewe kama mtu mwenye ualbino anahisi kwamba wewe ni mgonjwa. Si sahihi. Ualbino sio ugonjwa, bali ualbino ni hali isiyoambukiza au kuambukizwa inayorithishwa kizazi hadi kizazi, hupatikana katika jinsia zote, mataifa yote na makabila yote ulimwenguni. Ualbino haupo tu Tanzania, ualbino upo dunia nzima. Kwa hiyo ili mtoto azaliwe na ualbino ni lazima wazazi wake wote wawili, yani baba na mama, wawe na vinasaba vyenye ualbino na kumrithisha mtoto wao hata kama wao wenyewe hawana ualbino. Kwa hiyo tunapenda jamii iweze kujua hivyo. Kwa hiyo ualbino pia unatokana na upungufu ama ukosefu wa rangi ya asili ambayo kitaalamu inaitwa melanin kwenye ngozi, kwenye nywele na kwenye macho. Kwa hiyo tofauti yangu mimi na wewe dada Belinda ni kwamba wewe una melanin ya kutosha katika ngozi yako, katika macho yako na katika nywele zako. Lakini mimi mtu mwenye ualbino nina upungufu ama ukosefu wa melanin katika ngozi, katika nywele na katika macho. Na hivyo hivyo, kwa sababu tunapungukiwa melanin katika ngozi yetu, kwa sababu moja ya kazi kubwa ya melanin katika ngozi ni kulinda mwili wa binadamu dhidi ya mionzi ya jua. Kwa hiyo wewe dada Belinda pamoja na watu wengine ambao hawana ualbino, wao wanakuwa na kiwango cha melanin cha kutosha cha kuweza kukinga miili yao dhidi ya mionzi ya jua.
Najua.
Lakini mtu mwenye ualbino anapungukiwa hiyo melanin ambayo inakuwa inakinga ngozi yake dhidi ya mionzi ya jua. Ndio maana ngozi yetu ni rahisi sana kuathirika dhidi ya mionzi ya jua.
Okay. Asante, asante. Umetupa utangulizi mzuri. Tuna sasa hivi kila mtu amekuwa anaelewa. Lakini kwa hapa Tanzania hasa kwa nini kuwe na takwimu za watu wenye ulemavu hasa? Sababu hasa ni nini na umuhimu wake?
Sawa sawa. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na takwimu kwa watu wenye ualbino. Sababu kubwa na ya msingi ambayo binafsi nafikiria ni sababu kubwa na ya muhimu, tunafahamu kwamba serikali inavyokuwa inatekeleza masuala yake inakuwa ina base katika fact. Unaona? Kwa hiyo sasa takwimu, umuhimu wa takwimu ni kwamba kutakapokuwa na takwimu sahihi juu ya watu wenye ulemavu, utaisaidia serikali Kuweza kuwahusisha watu wenye ualbino na watu wenye ulemavu kwa ujumla katika mpango wa masuala mbalimbali ya maendeleo katika jamii yetu, kwa sababu sisi watu wenye ulemavu tumekuwa tukijaribu kuishauri sana serikali ili tuweze kupata ile haki ya ujumuishi katika programu mbalimbali za maendeleo. Sasa kama hakutakuwa na takwimu ya kutosha, inaweza ikawa ni vigumu sana kujua hasa watu wangapi wenye ulemavu wana tatizo fulani, watu wangapi wenye ulemavu wanatakiwa kuwa katika sekta fulani, na watu wangapi wenye ulemavu wanatakiwa kujumuishwa katika sehemu fulani. Kwa utafiti ni muhimu sana katika mipango ya maendeleo katika nchi yetu itakayowahusisha watu wenye ulemavu kwa ujumla, wakiwemo watu wenye ualbino kama mimi.
Okay, asante sana. Na mtazamaji, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 imeelezea idadi ya watu wenye ualbino nchini ni 16,376, ambao kati yao 7,620 ni wanaume, 8,756 ni wanawake, huku Tanzania ikiwa nchi pekee iliyojumuisha takwimu za watu wenye ulemavu kitaifa. Hii inatokana na sekeseke ambalo kwa miaka mingi, natumai mwaka huu
Ndio.
sijasikia sana matukio haya, lakini huko nyuma, miaka ya nyuma, kuanzia mwaka jana na kurudi nyuma, watu wenye ulemavu wa ngozi wamekuwa wakikamatwa, wakiuawa, wakikatwa viungo vyao.
Ndio. Ndio.
Labda unafikiri sensa hii kujumuisha sisi kuwa nchi ya kwanza ni kwa sababu ya haya mauaji ama kwa sababu ya kile ulichokieleza masuala ya maendeleo
Mimi nadhani nadhani ni kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba serikali yetu, kwa kweli serikali yetu kwamba najivunia sana kuwa Tanzania, kwa maana kwamba hata viongozi mbalimbali ambao tumebahatika kuwa nao katika ngazi ya urais ni watu ambao wamekuwa ni wazalendo na ni watu ambao wamekuwa wakiweka maslahi ya taifa katika nchi yetu pale wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Kwa hiyo nadhani lengo la serikali kwamba kufanya tafiti, kwamba kuja na takwimu juu ya watu wenye ualbino, nadhani ilikuwa ni nia njema ya serikali ya kuwahusisha watu wenye ualbino katika programu mbalimbali za maendeleo, lakini pia kuweza kuwafahamu hasa wako wangapi na namna gani wanaweza kuwalinda dhidi ya masuala mbalimbali ya ukatili na mauaji ambayo yamekuwa yakitokea katika serikali. Kwa hiyo ambayo yamekuwa katika jamii.
katika jamii yetu?
Kwa hiyo nadhani lengo la serikali ni zuri.
Yes.
Serikali ilikuwa na lengo zuri tu kwamba iwe na tafiti iwe na takwimu ya kutosha ili waweze kufahamu idadi yetu na namna gani wanaweza kutuhusisha katika program mbalimbali za maendeleo.
Na pia lakini pia takwimu hizi zikiwa zimetolewa, lakini mwaka 2013 tu, baada ya mwaka mmoja baada ya tafiti hii, imeonekana kuna ongezeko la 3% ambalo kadirio lake linatupa nafasi ya kuwa na watu wenye albino hapa nchini 18,833, ambako wanaume ni 8,763 na wanawake ni 10,070. Lakini tukirudi, kuna maeneo waandishi wa habari, wadau mbalimbali wanaopinga ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu na hasa wa ngozi wamekuwa wakionesha wasiwasi wao juu ya watu wenye albinism kukaa sehemu za mbali zaidi ambako usalama wao umekuwa ni mdogo.
Ndio. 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 Ndio.
Hili kwako kama mtu wa kutoa elimu zaidi kwa wananchi, kwa jamii, unafikiri wafanyeje watu wenye albinism ili waweze kupatiwa ulinzi?
Ndio. Okay, ni kweli kabisa. Unachokisema ndugu mtangazaji ni kweli kabisa kwamba kumekuwa kuna changamoto ya watu wenye ualbino kuishi maeneo mbalimbali ya mbali kabisa vijijini, wanasema remote areas. Lakini kwanza kabisa kwamba kwa sababu watu wenye ualbino ni wanajamii, wapo katika jamii, na katika jamii ina comprise watu wa aina mbalimbali. Kwa huko maeneo ya remote area, maeneo ya vijijini tunakozungumzia, kuna watu wasio na ualbino na kuna watu walio na ualbino. Japokuwa tumekuwa tukipata kwamba changamoto kubwa ambayo imekuwa ikijitokeza ni kwamba mauaji hasa yamekuwa yakitokea maeneo mbalimbali ya vijijini ambako pia hata swala zima la ulinzi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kweli hiyo ni changamoto tunakubali, lakini pia kwamba tunakubali kwamba watu wenye ualbino wanaishi katika jamii kama watu wengine. Labda iwe tu sasa ni changamoto kwa serikali kwamba kuhakikisha kwamba inawekeza zaidi ulinzi katika maeneo mbalimbali ya vijijini, na iwe changamoto pia kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ikiwemo Albinism Awareness Foundation kwamba kujikita zaidi katika kutoa elimu katika maeneo mbalimbali ya vijijini.
Kwa hiyo sasa kwa wao kuwa maeneo ya vijijini sio tatizo, kwa sababu wao ni wanajamii kama wanajamii wengine. Kwa hiyo labda msisitizo na changamoto, labda msisitizo na ombi langu kwa serikali yangu pendwa ni kwamba labda tuwekeze zaidi, vyombo vya ulinzi na usalama viwekeze zaidi pia katika maeneo ya vijijini ambako bado kumekuwa kuna mitazamo na dhana potofu dhidi ya watu wenye ualbino ukilinganisha na maeneo ya mjini. Kwa hiyo sasa serikali iwekeze zaidi kuhakikisha kwamba elimu inafika kwanza, elimu kwamba ulinzi unawafikia kokote walipo bila kujali ni mijini au vijijini, lakini pia kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na wanaharakati mbalimbali waweze kuwekeza zaidi katika maeneo ya vijijini.
Inawafikia watu wengi. Okay, kushukuru sana Bwana Suleiman. Na mtazamaji, kumbuka tu nambari ya simu itakuwa kwenye runinga yako, utupigie na wewe uweze kutoa mchango wako popote ulipo Afrika Mashariki, na pia usisahau kulike, share katika Facebook page yetu ambako comment yako itakuwa na umuhimu sana kwetu sisi katika kipindi. Naitwa Belinda Semtandi na mgeni wangu ni Bwana Suleimani Magoma. Lakini pia kabla sijaelezea siku hii ya watu walemavu na ilikuwaje na nini kimeongelewa na mwenyekiti wa chama cha wenye albinism hapa nchini Tanzania. Asante sana. Ni HOTMIX Mjadala, naitwa Belinda Semtandi. Mgeni wangu Suleimani Magoma, yeye ni mwanzilishi wa taasisi inayotoa elimu kwa watu, kwa jamii nzima ya Kitanzania ya Afrika Mashariki ya AAF. Niko naye hapa tukiangazia zaidi umuhimu wa takwimu na tafiti kwa watu wenye albinism, tukijua kuna mauaji hapa Tanzania yamekuwa yakitokea, lakini tunashukuru kwa kipindi cha hivi karibuni hatujayasikia sana. Lakini kwa mujibu wa chama cha watu wenye albino hapa nchini Tanzania TAS, kimesema matukio ya kuuawa sasa hivi hayasikiki, lakini kuna matukio ya kufukuliwa makaburi.
Yeah.
Kwanza kabla hujanijibu kwenye hili, tuna mtazamaji wetu Eric kutokea Iringa, karibu sana.
Mimi nilikuwa nafikiria swala la maalbino, ndugu yangu, hawa bwana walitakiwa kuwa wale ambao wana uwezo na wenyewe tuweze kuwaweza kutoka silaha waweze kupiga, sababu watu wanaovamia kwa sababu hawa watu hawana kitu chochote. Lakini kama wakipewa na wenyewe silaha ya kujilinda, tunaweza tukapata mambo wanaua albino wetu. Hiyo ndio, asante.
Ya, mchango wake nimeusikia, ingaji simu yake ilikuwa kukaa sawa sawa, lakini kikubwa akizungumza tu ni kwamba kuna watu wanaoua watu wenye albinism, lakini nafikiri hatujampata clear sana, na unaweza ukarudia pia kupiga simu kwa nambari ambayo unaiona na pia kuchangia katika ukurasa wetu wa Facebook EATV.tv.
Sawa sawa. Okay.
Nilikuwa na kuuliza swali, kwa mujibu wa chama cha albinism nchini Tanzania TAS kimesema kwamba sasa hivi mauaji hatuyasikii sana, lakini kumbe kuna mbinu nyingine za hawa wahalifu, tunaweza tukasema wanafukua makaburi.
Ndio.
Hili nalo limekaa vipi? Elimu mnaoitoa kwenye eneo hili mtajikita vipi?
Yeah, ni kweli kabisa. Siku za hivi karibuni kumekuwa kuna kesi kadhaa ambazo zimekuwa zikiripoti, matukio ya aina hiyo yamekuwa yakiripotiwa. Kweli tulisikia matukio kama hayo kweli yalitokea. Changamoto kubwa inayokuwepo ni kwamba watu wanahusisha kitu ambacho ni very unfortunately kinatokea katika miongoni kwamba kitu ambacho baadhi ya Watanzania wenzetu wachache wamekuwa na mitazamo ya namna hii kwamba wanahusisha ualbino na utajiri, kitu ambayo haitakiwi kabisa, kwa sababu tiba pekee ya utajiri ni kufanya kazi.
Na utajiri.
Unatakiwa ufanye kazi. Kwa sababu watu wamekuwa wakihusisha ualbino na utajiri, hiyo sasa ndio inayopelekea wao kuamini kwamba viungo vyetu vinaweza kuwanufaisha wao, kitu ambacho hakuna tafiti yoyote.
Okay, nikukatishe tena, kuna mtazamaji Amina kutokea Morogoro, karibu sana. Naona Amina hayuko tayari. Kwa hiyo jamii inahusisha viungo vya watu wenye albinism wakiwa wahai au wakiwa wamekufa,
Wakiwa okay.
kuwa kwamba hata akiwa amefariki akawa amezikwa amesitiriwa, basi viungo vyake bado vina thamani kubwa katika kuleta utajiri.
Yeah.
Hebu tueleweshe hapa kimtazamo hasa ulikuwa unaendelea, nikakukatisha.
Okay, ni kweli. Unajua changamoto kubwa katika masuala haya ndio kama nilivyosema kwamba watu wanahusisha ualbino na utajiri.
Huo ni uzushi ambao waganga wa jadi, kwamba baadhi ya waganga ambao wamekuwa wakifanya masuala ya namna hiyo wamekuwa wakiwaaminisha wateja wao. Kwa kuna baadhi ya waganga ambao wanawaaminisha kwamba kiungo cha mtu mwenye ualbino, kwamba kitendo kile cha kumkata mtu mwenye ualbino akiwa hai na kumnyofoa kiungo, kwamba kile kiungo kinakuwa kina thamani zaidi. Lakini pia kuna baadhi ya waganga ambao wao wanaamini kwamba huyu mtu hata kama atakuwa ameshakufa bado kiungo chake kina thamani.
Okay.
Sasa hiyo ndio changamoto, watu waache kabisa.
Okay. Na kuna mtazamaji wetu Zakaria kutoka Dodoma, karibu katika line yetu ya simu.
Asante. Unaongea na mchungaji Zakaria kutoka Dodoma, wilaya ya Kondoa. Albino yamepungua, ila tu tatizo sasa ni kwamba sijui ni kwa nini sasa hawa maadui wanaendelea tena kushambulia makaburi ya hawa ndugu zetu maalbino. Kwa hiyo tunasema kwamba serikali iweze kupiga vita ili kwamba waweze kutokomeza hayo mauaji, na vile vile waachane na hizo imani potofu ya kufukua makaburi ya hao wenye albino. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante mchungaji Zakaria kutokea Dodoma, mji mkuu wa Tanzania. Asante pia kwa kuangalia kipindi. Na anazidi kuisii serikali, lakini pia serikali ni sisi wenyewe.
Ndio.
Ukisikiliza tafsiri ya serikali, tunaanzia katika ngazi ya mtaa.
Ndio.
Katika mitaa yetu kuna mjumbe, kuna nyumba kumi kumi zipo pale.
Ndio. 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 Sahihi kabisa.
Ni sehemu ya kwanza kutoa taarifa katika vituo vya polisi, hata kama viko mbali kidogo.
Ndio.
Ushirikiano wa wananchi, kuna sungusungu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hivi vyote vikitumika, tutaweza kulinda wenzetu wenye ulemavu wa ngozi wakaishi na wakaweza kusonga mbele.
Ndio.
Umeniambia wewe unafanya kazi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Kimataifa.
Sahihi kabisa. Ndio. Ndio. Wa Afrika Mashariki.
Kama usingepata Afrika Mashariki, kama usingepata ulinzi, usingepata elimu kutoka kwa jamii inayokuzunguka, leo hii hapa tusingeongea na wewe ukiwa katika hadhi hii.
Yeah. Ndio. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Yes, kwa hiyo bado jukumu la elimu ambalo mnalitoa linatakiwa pia kuendelea zaidi na jamii tubadilike pia.
Ndio. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, lakini pia nichukue tu fursa hii pia kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu tangia serikali ya awamu ya tano imeingia bado hatujasikia matukio ya namna hiyo yakiwa yanatokea. Nadhani pia ni ishara nzuri kwamba namna gani serikali imeweza kujidhatiti katika kuhakikisha haya masuala hayajitokezi kwa namna hiyo. Kwa hiyo naipongeza sana serikali pamoja na jamii kwa ujumla.
Okay. Lakini pia kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uelewa juu ya albinism ni takwimu na tafiti kwa ustawi wa watu wenye ualbino au wenye ulemavu wa ngozi.
Ndio. Ndio.
Lakini tukija, kuna watu bado wanalalamikia sheria yetu ya takwimu ya mwaka 2015 kwamba watu wengine walikuwa wanatafuta tafiti ni idadi gani ya watu wenye ulemavu wapo hapa nchini Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kutokana na sheria hii kwamba ofisi ya takwimu ndio yenye jukumu la kukusanya na kututolea takwimu hapa nchini Tanzania, wameona kwamba kama imewavunja moyo wale wengine. Je, unafikiri serikali ingejichanganya vipi na wadau wengine katika ukusanyaji wa takwimu za watu wenye albinism na tafiti zingine?
Katika kuzungumzia hilo labda tu ningesema kwamba yani mimi ninavyofahamu mimi na uelewa wangu wa kawaida, ule mchakato wa kwamba mchakato wa upitishwaji wa sheria ya takwimu ulifuata taratibu zote. Kwa hiyo sasa kama kutakuwa bado kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikaibuka kwa namna moja au nyingine, basi ni vyema zikawasilishwa katika mamlaka husika ili ziweze kufanyiwa kazi vizuri. Lakini tu kitu kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba kuwa na tafiti na takwimu juu yetu sisi watu wenye ualbino kwamba ni muhimu sana, ni swala ambalo ni muhimu sana na itasaidia sana sisi kujumuishwa katika programu mbalimbali za maendeleo.
Mimi nikushukuru sana na asante sana kwa ufafanuzi huo. Najua wadau mbalimbali wanaofanya tafiti, tusivunjike moyo, tuendelee na tafiti hizi ila tuziwakilishe katika ofisi yetu ya takwimu ya taifa ili kufanyiwa uchambuzi na kutoka na takwimu sahihi kwa ajili ya taifa na maendeleo.
Yeah, ni kweli. Sahihi kabisa.
Asante sana Bwana Suleiman Magoma, mwenyekiti na mwanzilishi wa taasisi ya kutoa elimu juu ya albinism hapa nchini Tanzania AAF, kwa kufika pia.
Sahihi kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Pia mtazamaji,
Samahani kidogo, labda kabla sijaongea kwamba Kabla sijaaga, labda ningependa kusema kwamba kama ulivyosema kwamba nafanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje, na ningependa kutoa fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na viongozi wote pamoja na watumishi wa Wizara ya Mambo ya Nje kwa sababu kwamba kwa kweli wamekuwa wakijali na kuzingatia haki za watu, za watumishi wenye kwamba wanaotoka wenye ulemavu kwa ujumla.
Ulemavu.
Kwa labda iwe pia ni changamoto pia kwa taasisi zingine za serikali pamoja na binafsi kwamba kuhakikisha kwamba watu wenye mahitaji maalum wanajumuishwa katika programu mbalimbali na pia wanatengenezewa mazingira rafiki katika kazi.
Asante sana, asante sana Bwana Suleiman. Mtazamaji, tumemaliza mjadala wetu kwa siku hii ya leo, umuhimu wa takwimu na tafiti kwa watu wenye albinism hapa nchini Tanzania. Kilele kilikuwa ni juzi tarehe 13, lakini leo bado tuko katika wiki hiyo, tukaona tuzungumze mawili matatu kuhusiana na wenzetu. Na ukiangalia muda sio rafiki, HOTMIX kuendelea kwa hewani. Kwa niaba ya wote nasema asante, endelea kufuatilia eatv.tv, tovuti yetu eatv.tv, Facebook page yetu kwa habari na mijadala. Asante sana na usiku mwema.